Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Mambo vipi, mambo ni aje? Hii ndiyo PMBet, ngumi kitaa lazima ulale. Mtu amelazwa hapa leo kwa KO. Bana, niko na hapa Ramadhani Mwakyembe,
Emmanuel Mwakyembe, Emmanuel Mwakyembe.
Emmanuel Mwakyembe. Ndugu yangu, hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mapema sana, tutaka tuone burudani hapa. Umemtoa mtu KO.
Ni kweli bwana, maana ukimpa mtu akuzoee bwana, tatizo kidogo.
Eh?
Yaani ukimwacha mtu akuzoee ni tatizo kidogo kwa sababu kafanya mazoezi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nimemtafuna mapema, nimemtisha kwa vyuma vikali ili mradi uwezekano uko na maana kwenye nafasi itumie.
Eh. Yaani ukimpiga mtu KO ni kama vile unamuweza, ni kama mwembe wa uani unaufanya unavyotaka, unautikisa, unaupiga na jiwe. Ndio kilichomkuta mpinzani leo.
Yaani ni short watu ananikimbia sana. Kwa hiyo huyu mwenye boxer anampongeza sana kwa kuweza kufika siku ya leo na kuweza kufanya hii fight. Lakini wengi sana wanakumsikia tu Mwakyembe tu. Unajua Kinyakyusa wale wale Wanyakyusa wenye power sana.
Mnyakyusa wewe, Mnyakyusa wa kwanza na kuona unapiga na boksi.
Yes. Ah, mbona sana tu muda mrefu tu.
Eh?
Dangu kubwa, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo leo ulipewa mpinzani wa kawaida sana.
Ah, yes of course ilibidi akomae, ilibidi alete ushindani. Lakini mapema sijajua tatizo nini.
Niliangalia face off, alitamba sana mpinzani wako na akasema kwamba yeye anakumudu. Message gani unampa?
Ah, kikawaida sisi mabondia pale pale ulingoni mnakuwa mko watu wawili.
Eh?
Hizi nasema kwa kawaida maboksa tunatamba kote na mashabiki, lakini ulingoni mnakuwa mko wawili. Kwa hiyo ndio inabidi aseme sasa ulingoni.
Yeye ndo azungumze.
Eh, azungumze ulingoni. Sasa ulingoni bila of course miausho.
Bwana, naona mashabiki wako ni wengi kweli kweli hapa. Hebu wape neno moja kwa kuacha shughuli zao na kuja kukuangalia wewe.
Ah, kwanza niseme asante na huu ushindi ni wa kwao sababu wao wanataka furaha siku zote. Na tuwashukuru PMBet sasa hivi ngumi mmezivusha kiukweli. Ngumi yes mnazipenda sana ni ngumi, yani imefika hatua mabondia chipukizi wanakuwa wengi kupitia PMBet kwa sababu mnatangaza vyema.
Asante sana. Bwana, mimi nikushukuru lakini pia nikupe hongera sana. Najua leo pochi nene leo.
Ah, kimtindo.
Pochi nene leo.
Kimtindo.
Au nikuone?
Kimtindo.
Shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Bwana Bakari, kwanza pole kwa kupoteza pambano la leo.
Aya, asante.
Umepoteza pambano kwa KO. Tuambie pengine mpinzani wako ulikutana naye wa namna gani?
Mpinzani wangu nilokutana naye, au sio bwana? Kwa sababu yeye ni bondia, au sio bwana, mkubwa na mimi bondia, lakini kuna changamoto, au sio bwana? Changamoto kama hizo, au sio bwana? Yeye kanizidi, au sio bwana, wana uwezo, ni vizuri, au sio bwana? Ubondia kuna kupigwa na kushinda.
Sawa sana, ndio mchezo ule.
Ni mchezo ulivyo.
Hili ni pambano lako la ngapi unapoteza kwa KO?
Ili pambano langu kupoteza KO kama pambano langu kama la pili hivi, au la tatu, la tatu.
La tatu. Sawa sawa. Pengine nini hasa umejifunza kwenye pambano hili la leo?
Nimejifunza mimi, au sio bwana, kujifunza kwangu mimi mazoezi muhimu. Kwa sababu hapo kati niliacha mazoezi. Kwa hiyo mechi yenyewe ndo kama hivi imestukizwa, inabidi mimi nicheze. Umeona bwana, alafu isitoshe sisi ndo kazi zetu hizo, au sio, hatuna kazi nyingine, au sio bwana? Halafu mtu utakuja utaambiwa mechi haujafanya mazoezi, inabidi mtu uende kwa sababu hali yenyewe ndo kama hivi. Umeona bwana, unatangaziwa hela huwezi kuiacha hela.
Sawa sawa.
Ndio.
La mwisho kwa waanzilishi wa mapambano haya ambao ni PMBet.
Mimi nawapa hongera sana. Nawapa hongera sana kwa vijana kwa inua kama hivi. Mimi najua tutafika tu, ipo siku. Kwa hiyo nawapa hongera sana, waliofanya ni vizuri, waendelee tu, au sio bwana? Na promoter nampa hongera sana, aendelee kama hivi kuwainua vijana.
Na wewe uko tayari pengine ikitokea fursa ya pambano jingine kutoka PMBet?
Nipo tayari, nitajiandaa kwa kutosha.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza na kuambia kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine, lakini pia yuko tayari kuweza kujipanga na kujiandaa upya endapo akapata nafasi kupitia PMBet. Ngumi kitaa lazima ulale. Amelala leo hapa.